Karibu mdau wa Fresh TV kwenye new update ya Fresh TV Tanzania. Kama tulivyokuambia hapo mwanzo bana, usisahau kusubscribe my YouTube channel ya Fresh TV na kugusa turn on ili uweze kupata habari zote zinazoendelea ndani ya Fresh TV Tanzania. Kubwa ambalo tunataka tukwambie leo bana kuhusiana na mechi ambayo ilifanyika pale Tunisia na Yanga iliweza kutuwakilisha vizuri sana Tanzania na kuweza kurudi na ubingwa wa goli moja ambayo waliifunga timu ya Tunisia kwa goli moja la uongozi. Lakini kubwa, mashabiki wengi walionyesha furaha na wengine kuweza kuzungumza mengi mazito, lakini pia bila kusahau serikali yetu kuonyesha kwamba wana support mpira wa miguu Tanzania, nao walikuwa na mengi ya kuzungumza kwenye ushindi huo wa Yanga. Kitu gani ambacho kilitokea bwana? Waziri Mkuu Bwana Kassim Majaliwa, mheshimiwa huyu tunaweza tukaweka hivyo, ameweza kufunguka pale bungeni na kuweza kumpa pongezi mchezaji wa Yanga Aziz Ki ambaye aliipatia Yanga bao la kuongoza, bao la ushindi kabisa tunaweza tukasema, baada ya Waarabu kushindwa tena kuirudisha hilo goli mpaka dakika 90, Yanga kutoka na ubingwa wa goli moja bila. Lakini waziri amezungumza mengi sana kwenye moja ya furaha yake ya kuweza kuizungumzia Yanga, lakini kikubwa tunaona pia serikali ina support mpira wa miguu na unapenda pia kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye timu zetu za hapa Tanzania kama Yanga na Simba. Tunaona Yanga imetuwakilisha vizuri na serikali inaendelea kusupport kile ambacho wachezaji wanakionyesha uwanjani. Bila kusahau pia rais wetu mpendwa kabisa Mama Samia Suluhu naye ameipongeza Yanga kwenye hichi ambacho kimeweza kutokea. Yanga imeleta ubingwa mkubwa sana Tanzania na imekuwa ni gumzo sasa hivi kila sehemu unakopita Yanga, ukienda nchi yoyote sasa hivi tunazungumza vizuri sana Yanga kwa kupitia hichi walichokifanya. Lakini serikali imeonyesha hivyo. Kassim Majaliwa, waziri mkuu wa Tanzania, ameweza kuzungumza mengi zaidi juu ya Aziz Ki, lakini mama yetu Mama Samia ameipongeza sana timu ya Yanga African kwa kuweza kutoa nafasi nzuri ya kuingia kwenye makundi. Kwa hiyo all in all, bado tunaendelea kuziombea timu zetu ambazo zinatuwakilisha vizuri kwenye upande wa shirikisho na upande wa klabu bingwa. Kama tunavyoona klabu bingwa iko Simba inatuwakilisha vizuri, upande wa shirikisho tuko na Yanga. Kwa hiyo bado tunaendelea kuwaombea, inaweza ikatokea nafasi nzuri ya hizi timu zetu zikatuletea kikombe hapa nyumbani Tanzania. Kwa hiyo tunaendelea kuwaombea na tunaendelea kuwatakia kila laheri waweze kurudi salama nyumbani. Tutawapokea kwa upendo kabisa, tunajua bado wako njiani. Kwa hiyo tunaombea timu ya Yanga iweze kurudi salama nyumbani na tuweze kuendelea kuwa nao kwenye kujenga taifa. Lakini kubwa tukushauri wewe mdau wa Fresh TV, usisahau kusubscribe my YouTube channel ya Fresh TV na kugusa turn on ili uweze kupata habari zote zinazoendelea hapa Fresh TV Tanzania.